Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Calisah. Calisah ni miongoni mwa watu waliokuwepo kwenye lile tukio la Brown kuweza kugongwa na Lukamba kisa Pendeza. Calisah alikuwepo. Calisah yeye anadai kuwa ni mshikaji wa wote, ni mshikaji wa Lukamba, ni mshikaji pia wa Brown, na wako wote kwenye ile Wana wa Town. Ni reality show ambayo inafanyika, inarushwa kwenye DStv. Kwa hiyo wako wote huko kwenye Wana wa Town. Unaona bwana. Sasa Calisah anasema hagombaniwi yule mwanamke. Calisah anasema yule mwanamke mnampa tu umaarufu na kumjaza kichwa, lakini kuna mwanamke gani pale wa kugombaniwa? By the way, Calisah anaonesha kuwa anamdharau kweli kweli yule mwanamke, kwamba kuna mwanamke gani pale wa kugombaniwa? Kuna mwanamke yupi hapo wa kugombaniwa?
Brown ni mshikaji wangu na pia Lukamba ni mshikaji wangu. Familia yangu yote tuko kwenye ya wana wa town. Sijapenda ambavyo habari inaenea kwamba eti wanamgombania mwanamke, kitu ambacho mimi kianza kinanikata steam kinoma. Kwa mwanamke gani kugombaniwa? Unajua hicho ndio kitu ambacho mimi najiuliza kwa hivi yani sijisikii vizuri kwa sababu yani inaonekana kama wanaume wawili wanamgombania mwanamke. Kweli ugomvi umetokea. Kweli Lukamba kamgonga mshikaji na gari na Lukamba alikuwa ana complain kwamba huyu mwingine kasambaza picha zake kwa Mange.
So manake hivyo ndivyo ambavyo Calisah anazungumza kwamba bwana, hakuna mwanamke wa kugombaniwa pale. Kwa mwanamke gani wa kugombaniwa? Na anasema kuwa kitu ambacho kilisababisha mpaka Lukamba amgonge Brown ni kwamba Lukamba ana complain kwamba huyu Pendeza amesambaza video zake kwa Mange Kimambi, zile video za ngono. Analalamika kwamba huyu mwanamke wake ambaye ni ex wake, mwanamke wake wa zamani huyu Pendeza amepeleka zile video kwa Mange Kimambi. So huyu Pendeza kwa sasa hivi yuko na Brown. So manake Lukamba akawa amechukua RB polisi aje amkamate huyo Pendeza. Unaona bwana, aje amkamate huyo Pendeza, lakini akawa amechukua pia na mabodyguard na nini, ana RB yake. So baada ya kufika pale, manake akakuta pia Brown yupo na yeye ana mabodyguard wake na vitu kama hivyo. Kwa hapo ndipo ambapo ugomvi sasa ukatokea kati ya Brown, manake hataki kuruhusu mwanamke wake aweze kukamatwa na Lukamba apelekwe polisi na vitu kama hivyo. Unaona bwana. So Lukamba akaamua kumfyatua na gari huyu Brown, lakini anasema hakuna mwanamke anayegombaniwa. Huyo mwanamke hana lolote, hana chochote, hana sura, hana nini, hawezi kugombaniwa na Lukamba pamoja na huyu Brown. Lakini pia anasema huyu mwanamke pia hayupo kwenye reality show ya Wana wa Town, lakini kwa vile ameona Brown yupo kwenye reality show ya Wana wa Town, so manake huyu mwanamke ameamua kujipachika pale kwa Brown ili awe anaonekana pia na yeye kwenye reality show hiyo, lakini halipwi pesa. Wanaolipwa ni Calisah, Brown na Lukamba sivi pia ameingia na vitu kama hivyo, lakini mwanamke hayupo kabisa hata kwenye reality show. Unaona bwana. Kwa hiyo Calisah ni kama anampondea sana huyu mwanamke kwamba bwana sio wa kugombaniwa.
Pendeza anachanganya vijana wa mjini.
Wewe bado yuko hapo. Hakuna chochote, hela yenyewe hamna, hamna chochote wala hakuna chochote. Alafu sasa hivi kama inaonekana kama eti anagombaniwa. Yaani umeona story kwa Mange, nimeonyeshwa na mtu kwamba bwana eti wanamgomba. Yaani swala la kugombania ndio limenikata simu. Yaani kwa sababu unajua ukweli sio kugombania. Hawamgombanii huyu mwanamke. Yaani naomba msitake kumpandisha mtu hapa kwa sababu hapa kuna mmoja anapanda afu mwingine anashuka. Hajafika level ya kugombaniwa na watu wawili. Hiyo level hana. No, yani no way, no way.
Wewe mahusiano ya
Unaona bwana. Kwa hiyo anasema no way, hakuna, hajafikia level ya huyu mwanamke kugombaniwa. Akaja akasema pia kwamba du, na mwili wake jamani, sijui namuonaje. Akaja akasema kwamba wadada mnaovutiwa na wanaume mashakibobu, mnateseka kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba sana tu mno, kwa sababu kwamba hapana, bora huyu, bora huyu.
Bora huyu wangu mwenye kitambi chake. Akaja akasema Sheikh Bob umenikumbusha mbali. Sasa kwamba wanaume wa Dar es Salaam bwana, kumbe wana matiti. Akaja akasema pia kwamba kumbe ni wewe ni mshamba. Akaja akasema kwamba kamwangalie Konde ndio uone utofauti wa matiti na kifua. Akaja akasema kwamba siku hizi wote wanafanana. Akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba bora bongo bwana. Yaani huyu jamaa ni modo na akavaa nguo za kuendea gym kama mtoko. Akaja akasema pia kwamba by the way, pia inasemekana kwamba huyu Pendeza baada ya kuwa ameachana na Lukamba akawa amemfuata Calisah akamtongoza, lakini Calisah akawa amekataa, akamwambia we bwana, sio type zangu mimi, mademu ambao nawataka wewe hauingii. Kwa akawa amemkataa na akawa amemfuata Brown. So huyu mwanamke maana yake yeye ndo anakuwa anawafuata wanaume, lakini Calisah hapo anasema hana pesa, hana chochote, hana lolote, sema tu watu ndo hivyo wanampandisha tu, lakini hana chochote, hana pesa, hana nini, hana nini. Mnapata vizuri, hana pesa wala nini wala nini. Kwa hivyo watu tu ndo hivyo wanapagawa naye, lakini hana chochote na wala haugombaniwi. Yakaja akasema pia kwamba anatumia booster, anasema sio mwili wa mazoezi huo. Anasema kwamba wewe ni boshen tu. Anasema kwamba anatafuta chokochoko. Yakaja akasema pia kwamba ni kweli demu gani hana sura mbovu mbaya, anahongahonga hovyo, kiki tu. Alafu huyu dada kwa nini kwamba kwa nini anatongoza wanaume? Huyu akaja akasema kwamba hivi bado mnateseka jamani kuhama, acheni stress hizo kabisa, tupo kwa ajili yako. Okay. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini wajichukue video wakati wa kunyanduana? So tatizo pia hilo.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.